Mtoto wa miaka 13 aliyekuwa akitambulika kwa jina la Rax Komba amefariki dunia katika tukio la moto usiku kuamkia Julai 27, 2025 lililotokea katika mtaa wa Forest, kata ya Amboni, mkoani Tanga. Akithibitisha tukio hilo, balozi wa mtaa huo Agustino Mwabulesi anaeleza namna wananchi walivyoonyesha jitihada za kupambana na moto huo ili kumwokoa mtoto aliyoko ndani wakati nyumba ikiteketea kwa moto. Wakizungumza na Tk FM, mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa moto huo ulikuwa mkubwa na ulisambaa kwa haraka, hali iliyosababisha kuteketea kwa nyumba hiyo. Kwa upande wake, mama wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Fatuma Hekela anaeleza namna tukio hilo la moto lilivyotokea.
Tukio la ajali ya kuwaka nyumba ya Fatuma Hekela, mimi nikiwa kama mjumbe niliamshwa muda wa saa 4 kama na nusu usiku na kwenda kuangalia kwenye tukio. Kwa kweli, maana yule mama alikuwa anakimbia kutokana na ile changamoto aliyokuwa ameipata, lakini kweli wananchi wamejitokeza kwa wingi kujaribu kupambana na ule moto, lakini maelezo ya yule mama kwamba ametueleza kwamba ndani ya nyumba kuna mtoto, lakini kwetu tukajaribu kupambana kadri ilivyowezekana kujaribu kuokoa vitu, lakini moto ulikuwa ni mwingi mkubwa kiasi kwamba ni ndani ya ile nyumba kweli mtoto akawa amekufa, lakini moto ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba tumeshindwa kuhimili kuuzima.
Tulikuwa tumelala tu ndani, asikia mtoto ndo anapiga kelele kama kuomba msaada. Sasa tunatoka, yule moto tayari ulikuwa ushatanda, yani ule moto ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo nimejaribu kuingia ndani kumsaidia, lakini nimeshindwa kutokana ni kwanza mlango ulikuwa umejiloki kwa ndani, alafu na chumba chake ndio moto ndio umekuwa mkali tayari, yani hakuingiliki. Ndio watu wakapiga, ndio tukapiga kelele, majirani wakaja, wakaanza kusaidia na kuzima baadhi ya sehemu, lakini mtoto alikuwa tayari ashazidiwa na moto ndani mpaka kafikia umauti wake yule mtoto.
Ni jitihada za Jeshi la Zimamoto, walijitahidi kwa namna kadri walivyoweza kufika kwenye moto, lakini ndio hivyo tena, ilifikia kwamba hata na miundombinu ya barabara kidogo waliingia kwa tabu, kwa hiyo walishindwa kufika kwa wakati kwa ajili hata labda ya barabara pia zilikuwa zinawagharimu kufika kwa wakati kuzima ule moto, lakini walifika na walitumia dakika karibu 10 nzima kufika kwa ajili ya kujiandaa kufika kwenye eneo la tukio la kuzima moto ule.
Nilisikia kelele, watu wakiita moto moto, nikaamka nikafungua mlango, ndo nakuja hapa nakuta moto kweli unawaka. Basi tu vijana wengi walikuwa wanazima, wanahangaika kuchota maji kwenye visima na kuzima moto. Watu walihangaika sana.
Watu wakajitahidi kuvunja mlango chumba ambacho cha mtoto ambacho inasemekana alikuwa amelala yeye, ambapo moto ulipokuwa umeanzia. Watu walijitahidi kuvunja dirisha, kuchungulia ndani, kuangalia, hakuna mtoto. Kwa hiyo yule mtoto inaonekana alijitahidi kutoka kutafuta msaada, maana alikuwa anapiga kelele, alikutwa amefariki maeneo ya mlangoni baada ya fire kuja kumalizia kuzima moto.
Kiufupi yeye aliwahi kulala, mimi silalagi mapema mpaka nifunge duka. Kwa hiyo nilivyoenda kulala, tumelala tu vizuri mpaka inafika saa 5 na dakika 20, nikasikia sauti ya mwanangu akipiga, "Mama naomba nisaidie, mama naomba nisaidie." Sasa niko usingizini nikasikia kwa mbali anapiga kelele, ilibidi ninyanyuke moja kwa moja kwenda kwenye chumba cha mwanangu. Kufika pale naona kutana na moto, nakutana na moto mkali. Kufungua mlango wake amefunga kwa ndani. Kwa hiyo pale nilichojiongeza kurudi chumbani kwangu kumchukua mdogo wake huyu nililala naye na kumuita dada, mtoto wa dadangu yuko hapo. "Dada amka," kwa sababu kila mmoja alilala vyumba tofauti tofauti. Kufika sebuleni nikachukua ufunguo wa geti la sebuleni na kutoka nje. Natoka nje moto umepamba ndani chumbani. Sikusikia tena sauti ya mwanangu anaita. Kwa hiyo mpaka majirani wanakuja. Moto ulikuwa yani ushapamba moto kabisa. Kwa hiyo kuanzia pale mimi nikaa nimepagawa, sikurudi tena mpaka hivi leo.